Na Simba huku ndo kwao. Hichi kiwanja ndo cha kwetu sisi Simba, hao wengine wote tunawakaribisha tu waje wacheze siku mbili tatu, ndo hivyo. Unashika nani bwana?
Performance ya leo mlitarajia?
Performance ya leo tunaitarajia kwa sababu tunaijua. Tumeitarajia alafu tunaijua na tumepanga kwa makusudi, maana ya ubaya ubwela ndo hii.
Kwa zile tambo za Azam zote mwanzo zilikuwa mchekea kwenu. Umefanyaje?
Mundende. Mundende mchuzi wa pweza ambao ulichanganywa na maji.
Ndo Mundende.
Ndo mundende.
Kwa Mundende nani?
Mundende. Mundende Azam. Kwa sababu majisifu mengi, na mimi niliwaambia na mapema, jezi nitakazokuulieni ni jezi nyekundu. Wakasema wanavaa jezi nyeupe. Nikamwambia jezi nyeupe tunavaa asubuhi, ikifika saa 12 tunabadilisha. Na ninapokuambia jezi nyeupe hii hapa.
Unaona kwenye begi?
Hii hapa hii.
Hujaivaa.
Nimevaa asubuhi.
Okay.
Hii hapa hii.
Umevaa asubuhi.
Hii. Unaona hii? Hii jezi nyeupe nimevaa asubuhi, na ilipofika saa 12 nimebadilisha, nimevaa jezi ya mauaji ya machinjio. Na hapa Zanzibar ndo machinjio. Yoyote atakayekuja hapa Zanzibar, Simba ikicheza hapa atoki.
Kwa mnatamani ihamie huku sasa Simba.
Hata
Mechi zake za nyumbani ziwe amani.
unajua unakuwa na wake wawili, mke mmoja akiwa bara, mke wa pili akiwa Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar unakuja na enjoy marashi ya karafuu, unakula kila kitu, kikuba 40, kila kitu wewe, line line urojo. Sasa hawa Azam wamekuja hapa kwa sababu wanataka kutengeneza mambo ya skrimu, lakini ya skrimu sio hapa. Hapa sisi tumeanza kutengeneza ngano. Bakhresa kaanza kutengeneza ngano. Sasa zile ngano ndo zimewaponza.
Sawa sawa. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Tena kapumzike sasa.
Haina shida. Kupumzika bado. Yaani leo kupumzika hapa natafuta mtu wa kuranda naye mpaka asubuhi.
Unakesha.
Kabisa. Wanajua mie. Mimi ndo sharubu za shaba nywele spring meno chuma cha reli.
Rudia tena.
Kiboko sharubu za shaba nywele spring meno chuma cha reli. Kiboko ya Zanzibar.
Nakubali. Una baya sharubu.
Sina baya.
Kapumzike sharubu.
Haina shida ndugu yangu.
Bana wadau, ndio tuzungumze. Bana, hii performance kwanza leo mlitarajia?
Tena sana.
Yaani sana tu bwana.
Umekwama tena. Amekwama wewe.
Ndio, lete mzee. Performance ya leo hii ni fundisho. Hii ni fundisho kwa ile midomo midomo ambayo inaongea ongea sana. Sasa hivi tunasubiria ao Makolo wenye rangi kama hii hapa. Tunasubiria. Tunataka tukawaoneshe kama sisi ndio Simba. Sisi Simba. Tunataka tuoneshe kama ubaya huu ni nini? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Hapa Zanzibar ni kwetu, wakija watatulizwa na huko KMC watakapokuja pia tutawavuruga. Hapa tunachokizungumza ni hivi, hii ni salamu kwa Young African.
Mimi hapa Nimewaona.
Hii ni salamu.
Nimewaona. Mimi nawapongeza kwa matokeo waliyopata kushinda magoli mawili. Huu ni mpira. Sio kwamba ujisifu ndo kwanza mechi ndo kwanza tumeanza. Kwa hiyo sasa hivi hamna kujisifu sana, hamna. Wapige wapige wajitahidi kwa leo, waache waongee. Muda wao kuongea magoli mawili wameyapata kwa Azam. Nimemwona magoli yameingia.
Umemwona Spider-Man Musa Kamara.
Nimemwona.
Nyanda.
Nimemwona
kama Simba tumeshindana na kikosi, tumeshindana na Mabululu, tumeshindana na mchezaji Mabululu analipwa bilioni 4. Tumeshindana na mchezaji analipwa bilioni 4. Sasa kwa Azam tulikuwa tunajua ni mtoto mdogo tu. Tumeshindana na Mabululu. Tumeshindana na Mabululu. Wajipange. Mimi naambia wajipange mwezi wa 10.
Tumempiga mara ngapi? Mara tatu mfululizo. Sasa hawatambia unasikia waandishi wa habari. Mwaka jana Azam mmemfunga hamjamfunga?
Azam
mmemfunga Mmemfunga.
Mmemfunga.
Haya, unachotamba ni kitu gani?
Mimi natamba na kikosi sasa hivi.
Azam ni kitu cha kawaida. Wewe mfunge Azam, lakini akija kwangu kama Yanga atulie. Aje kwa
Nimeifunga timu. Ni kwanza nimemfukuzisha kocha. Kocha
Njoo hapa, njoo hapa ndugu yangu. Njoo hapa, njoo hapa ndugu yangu. Msimu huu
Msimu huu tofauti na msimu uliopita. Tukiangalia hata mabadiliko ya kikosi, mbinu za kiualimu ni tofauti kabisa na msimu uliopita, na ndio maana unaona hata leo Simba wamecheza, unaona kabisa anaotoka na anaoingia quality zinalingana, lakini msimu uliopita wachezaji walikuwa kidogo ile lack of quality kulingana ikawa inatusumbua, lakini ukiangalia msimu huu timu inacheza na inafanya vizuri.
Niambie leo, mimi nataka uniambie mchezaji ambaye leo amekukosha.
Leo kiufupi, mchezaji alionikosa ni kocha.
Kocha
Ana mbinu ambazo Azam walikuja wakawa wanatumia flanks. Baadaye walikuwa wanatumia flanks, Akaziba mianya yote, kuziba mianya Azam akakosa mbinu kabisa, kitu ambacho kimepelekea tukanini tukavaa na ile pressing yetu ya muda mfupi, lakini tumefanikiwa kufanyaje kupata magoli.
Wewe anaongea na mwanadada. Wazungu wanasema ladies first, mambo mzima Wa afya.
Poa. Mzima. Wa afya.
Sasa hujavaa jezi, mimi sijui chama lako au wewe Azam?
Mimi mwana Simba.
Hebu niambie ile
Na Simba. Yaani mimi nitakufa na Simba, hata ziko na Simba. Yaani wachezaji sijui waanze kusema wanayanga, sijui hatuna wachezaji, sijui nini, sisi tunajipanga. Hatujawahi kufeli. Kwa hiyo tulivumilia maneno yao. Leo kwa mara nyingine wamekuja kuona kikosi kilivyojipanga. Kwa hiyo tunaambia wanayanga wale wanaosema kwamba Simba yetu sio nzuri, tunawaita kwa mara nyingine, tushajipanga.
Ubwela unakuja.
Ubaya ubwela.
Wayanga ni ubaya ubwege. Wayanga ni ubaya ubwege.
Bana, hii performance mlitarajia?
Hii performance tumetarajia kwa sababu tumejipanga.
Sauti imeisha mzee wangu.
Na sauti imeisha kwa furaha kwa sababu tumevumilia muda mkubwa. Kwa hiyo tulichokihitaji ndio tunakivuna. Nawaambia tu wana Yanga mwezi wa 10 wajiandae na kuchukua pointi 3 tukijaliwa.
Bana, mtani umemuona leo mtani?
Mtani bwana, mtani nimemuona.
Moto anao.
Wote wanangu. Mtani nimemuona.
Moto anao, si ndio?
Umemuona?
Moto anao hana.
Moto wa kawaida. Moto anao wakati mwingine. Moto wa kawaida. Yaani huyu mtani. Moto anao akikutana na watoto kama kina Azam. Sawa? Lakini akija akikutana na timu ambayo ina
wewe
nashindwa hata cha kuongea jamani. Nashindwa hata kuongea.
Mchezo mzuri tumeuona vizuri. Tunaombea wanasimba wenzetu wajitokeze kwa wingi mbeleni. Tumefurahi leo, goli 2 si mchezo. Tumefurahi. Ubaya ubwela. Tumefurahi.
Huu ni ubaya ubwege, nisikilize mimi. Ubaya ubwege kwa sababu hawa kwanza hata kushinda magoli mengi hawajazoea. Hata kushinda magoli mengi hawajazoea hawa jamaa, sawa? Wenyewe wamezoea kushinda kagoli kamoja, tuwili, tatu. Umeshaona? Wakipata fursa ya kushinda magoli mengi ndio wanaanza kusema ubaya ubwege.
Jana.